Panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akipenda, akitupa uzima wote tuwe hai, mwezi wa kabla ya kumaliza mwaka nitatoa albamu yenye nyimbo 15. Yenye nyimbo 15 ambazo zitakuwa na wasanii kibao unaowajua wakubwa na wadogo. Na tunarudia tena, uzinduzi utaanza kufanyika nyumbani Mbeya tena. Tutarudia kufanyika nyumbani Mbeya. Hii itakuwa ya kawaida, itakuwa ni kubwa zaidi. Uwezo ukaanza kusema utafanya labda albamu hujafanya chochote. Hapa na wimbo mmoja unaitwa Never Give Up ambao una kama wiki mbili, tatu unafanya vizuri sana huko nani zote social zote inapatikana.
Platform zote.
Kwa hiyo baada ya kuona nimetoa audio, watu wakanishauri bwana toa hata kichupa, maana mimi ni mvivu sana kutoa kichupa, napenda sana kutoa audio. Nikatoa kichupa changu kikubwa kabisa kikali kinaitwa Upepo, ambao ni wimbo ambao nimeufanya na bwana mdogo mmoja anaitwa Dayonga, kama mnamjua ni dogo hapa hapa Mbeya. Nilikuwa siku zote nilikuwa natamani kufanya wimbo na mimi au nyimbo na mimi, nikawa kama tu yani hatujai kukaa pamoja. Kwa nilikuwa na mdogo wangu kuja tufanye naye kitu ambacho ndio tutaanza kutambulisha rasmi albamu, ambapo albamu hiyo tutarekodi video kama 5 mfululizo za chap chap ambazo zitaanza kufanyaje kuonekana kwenye TV station mbalimbali, hizi media kama hizi ambavyo mmekuja hapa, ili tuweze kupush siku ya uzinduzi wa albamu, kila mtu amjue Mkulima Bisho, hata atakapokaa kwenye kuzindua pale, hata nikisema never never, mtu anasema never give up.
Never give
Kwa sababu tayari wimbo anaujua, huwezi kusema unatoa albamu afu hujafanya promotion. Kwa hiyo mimi nataka kufanya kitu kikubwa ambacho kitanitengeneza na mimi kuwa mkubwa. Zamani nilikuwa mkubwa mkubwa Mbeya, sio nilikuwa mkubwa katika moja ambayo tumesupport mziki wa Mbeya.
Yeah, yes.
Mimi ni mmoja wapo kiukweli. Mziki wa Mbeya unaona mpaka mpaka watoto wanaimba imba, mimi niisha support sana.
Na bado mkubwa, so
Alafu mimi nilikuwa naweza kufanya show peke yangu. Umesikia, nafanya show peke yangu alafu najaza hivi. Lakini mambo ya majukumu na familia, unajua si wengine wazazi wetu waliondoka, tukawa tuna wadogo wadogo nyumbani. Kwa hiyo tukasimama kidogo ili wadogo wamalize shule nini, wengine waoe wafanye, na tunarudi tena. So unajua mziki hata ukiwa babu umezeeka una miaka 100, ukikaa kwenye mziki sauti ipo, tofauti na mpira. Kwa hiyo mziki mimi nitaimba mpaka nakuwa babu, Mungu akinipa uzima. So waendelee kusubiri vitu vingi sana kutoka kwangu. Kwa hiyo wapokee wimbo wangu mpya ambao unakuja, wapokee albamu yangu mpya ambayo inakuja, na tunaomba wadhamini wengine, sio wale tu ambao tumewapata. Tunaomba tutakapozindua albamu, yani iwe sio mchezo, sio tutafute ukumbi gani, tunaweza kutafuta ukumbi mbili. Kama wanapopendaga siku hizi tunajaza ukumbi wa kwanza afu na wa pili tunajaza na tunaweka TV kubwa.
Yeah, yes. Na wa pili tunajaza.
Tunaomba kwa inawezekana, inawezekana, Mbeya inawezekana, inawezekana. Muziki wa sasa hivi umebadilika sana. Unajua muziki umebadilika, kwanza unataka kuwekeza. Tofauti na zamani, tulikuwa tunaweza kufanya tu muziki hata usipotoa video nyimbo wimbo unaiti, lakini sasa hizi bila vitu viwili hivi ni ngumu. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana. Sisi tulikuwa tunaimba vizuri sana, tulikuwa tuna mashairi mazuri, lakini wadogo zetu wengi siku hizi wana pampala pam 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 pam. Sasa zile pampala pampala zile zinaharibu muziki wetu. Kwa hiyo muziki unatakiwa na kitu yani wanasema kuna mwanzo, kati na mwisho. Lakini sasa hizi tunakutanga, yani ninyi watangazaji mnajua, unasikiza nyimbo uelewi. Yaani uelewi kwamba huyu ana verse itakiwa ya kwanza au ya pili au ya tatu. Au unaongea uongo? Yaani atakiwa upangiliaji ule wa muziki na sasa hivi na zamani tu. Hata ukiangalia wakaka zetu wakina Sugu, ukiangalia wasanii wakubwa kama wakina Duli, ukiangalia wasanii wakubwa ambao wanafanya, utaangalia arrangement zao. Kwa hiyo hata wasanii wadogo ambao wanapambana au tunapambana, tujitahidi kujifunza kwa wale wenzetu, afu tuongeze na vya kwetu ambavyo tunavyo. Nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Cha kwanza, Mbeya ni nyumbani ambapo mimi nimezaliwa. Na kabla watu wote kunikubali kupiga nyimbo zangu au wimbo wangu, ilikuwa ni Mbeya ndio walianza. Sehemu zozote unaweza ukapeleka akakataa, lakini Mbeya waliweza kunisupport na kunipa moyo mpaka nikagundua, unajua mtu akikupa support, hata mtu akikupa mtaji wa 100, mwingine ulimuomba mwana naomba 100 akakunyima, mwingine akakupa. Sidhani kama utamkumbuka aliyekunyima, utamkumbuka aliyekufanyaje, aliyekupa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mbeya ilinipa heshima na ilinisupport kweli kweli bro. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu ya shukrani, nianzie Mbeya kwamba hayo ni sehemu ya nyumbani ambayo nimezaliwa na walinisupport kweli kweli. Wanasema nabii akubariki kwao, ila mimi nashukuru Mbeya inanikubali. Muziki wa kufanya tofauti na sehemu nyingine na nyumbani ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kufanya nyumbani kuna mtu unajuana naye hata salamu kukutana. Ukienda sehemu ambayo watu hawakufahamu, yaani unaweza mtu kukusalimia tu kukuelewa, ile kukuelewa hata kupiga naye story inakuwa ni ngumu. Lakini kama hapa tunajuana, mimi nikisema natoa wimbo wangu sasa hivi, nadhani kila mtu alikuwa na tension tayari, tushaonana tunajuana. Tofauti na mtu ambaye unamkuta tu leo, mwanangu na ngoma yangu. Haizi ndio ngumu na kuwa ngumu, ile connection kujuana na mtu ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ukiwa nyumbani inakuwa ni rahisi Promotion ni kitu cha muhimu zaidi. Tuongee ukweli kabisa, usije kadanganyika kabisa. Hata penyewe mimi nimekuja kufanya hichi kitu, sio kusema nimekuja tu nimetoka, zimetumika gharama. Uwezo ukatoka tu sehemu ukasema bwana nataka nafanye mziki wangu tu, ukaona kama kitu rahisi kilichukuliwa. Kwa hiyo kila kitu lazima ujitahidi uwekeze, at least usiforce kufanya mziki labda nafanya tukata miaka miwili mitatu, ujipange. Utakavyotoka kwa kuna kitu. Sio ukaamua tu kuimba, kwa sababu utakaa na nyimbo ghetto kila siku tu hamna anayesikiliza. Kwa hiyo jitahidi, hata kama unaona kama unashindwa kuwa sasa hivi, labda usilazimishe kwamba labda nimemwona BISHOW pale katoa wimbo wake, labda na mimi nifanye hivi alivyofanya BISHOW na mimi naweza nikafanya. Haiwezekani, haiwezekani, ngumu. Kwa hiyo lazima watu wajipange, wawekeze, watafute wadhamini, au kama wenyewe unaweza ukatoa, labda unapambana, unatafuta kilichoko chako kidogo kidogo, unawekeza kwenye muziki, kwa sababu huwezi ukasema mtu atakushuti video saa hizi bure blaza. Kuna nguo zinauzwa sio bure blaza, hata kwenye kukodi tu za nguo wanataka hela blaza. Hakuna mtu atakayekubali nguo yake ichafuke eti aseme ni wana. Haiwezekani. Kwa hiyo kinatakiwa kila kitu ni fedha.